Mutala, mbona unataka kupractice polygamy?
Okay, wacha tusemezane ukweli.
Mm.
Watu wanajifanya kwamba I'm just with my wife and my husband.
Yes.
Lakini people are cheating, nakwambia. Ukienda watu wako na mabranches za family.
Ah, yeah, yeah. Ah.
Headquarters iko Nairobi. Ukienda Kilifi, ukienda za Jangwani, ukienda Tarbo.
I don't know gani. Eh, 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 eh.
Lakini ukweli kwa ground tunaangalia kwamba watu wana ile nia, wana ile yani wana hamu ya kuwa na wengi, lakini hawana uwezo na nguvu kutokana na vigezo na vitu ambavyo havitakikani katika hii karne ya 21 ambayo tumewekewa na wapeperu.
Hamu. Wana msukumo. Uwezo. Eh. Kama ni kama vikwazo.
Imekuwa vikwazo vya ndani ambavyo vinaleta shauku na kasumba isiyohitajika.
Eh.
Kwa sababu watu wanajifanya, lakini watu wanasema oh, men are cheating, oh, women are cheating, lakini wana cheat na nani? Si ni wale watu watu.
So iruhusiwe.
Kwani wana cheat na kondo?
Naam, karibu tena katika Podi ya Yusuf Juma kama kawa.
Naitwa Mtala the Voice. Unajua Yusuf, kwanza unajua nimekaa hivi nikafikiria
Sasa ulikuwa unasema nini ati wewe kama? Eh. Wewe unapenda kukaa kwanza ndio ufikirie. So ungefikiria ndio uketi.
unajua yani imagine tu hii mtura nimekula nikuja Nairobi saizi ni kilomita ngapi?
Eh. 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 Ni kwa ng'ombe hiyo.
Hii si piping ya maji Laikipia yote.
Eh. Wacha Laikipia hiyo ingeunda ile bomba la mafuta kutoka TZ mpaka Uganda. Kama unapenda mtura, alafu unajua naambiwa mtura ukienda kula. Nilikuwa nakula mtura zamani. I don't know what happened.
Nimeomoka.
Si mambo ya sikuomoka. I don't know what happened. Kuna mtu alinitishia ama nini kilifanyika? Eh? So mtura nikiwa nakula pale Muthurwa hizo siku, ningekwenda na shilingi 50 najiambia nitakula mtura ambao. My friend, alienda nikule ya 50 na nitumie jamaa na M-Pesa. Siku hizo unajua M-Pesa hiyo haikuwa imeshika kasi. So unatumia mtu kwa simu kwa nambari yake. Wewe bana na unajua mko na mabest, unajua sasa kuna watu wa mtura, unajua wako kama watu wa fegi.
Alafu
Mnafika pale base kila day mnakutana nini nini. So sasa unakula hivi jamaa, umeishiwa lakini bado unatamani jamaa anakuona buda muongeze ya 20. Sasa unaongeza. So kesho yake na wewe pia unataka kujibu.
Unafaa uje tena
Sasa jana alikupiga backup, sasa wewe pia leo mchafu.
uonyeshe mchafue na mzinga ya mtura ya 30
Hapo na kumeweza.
la firifiri kwa ubari.
Bana, umeweza. Sasa bana, those people who know how to prepare it vizuri, mtala ukila utakula hii kebab ya Kiingereza, utaikula iko fiti sana.
The African kebab. Ni fresh by the way.
Kuna mtu alinitishia, sitaki kuharibia watu ambao bado wana indulge into raha za mtura, sitaki kuharibia njaro zao, so wacha tuiache hivyo. So unasemaje leo mtala?
Unajua nimeketi hivi ni tena, unajua nikafikiria kitu kingine tena. Unajua saizi tuko katika ile karne ambayo sasa kila mtu unajua imetangazwa kila mahali, mtu mmoja ama mwanaume mmoja na mke mmoja, sio?
Imetangazwa tena? Like, ina
Ni hivyo. Ukiangalia mtandaoni ukijaribu kusema ati unataka kupractice polygamy basi inakuwa shida kabisa.
Unapigwa mawe. Mutala, mbona unataka kupractice polygamy?
Okay, wacha tusemezane ukweli. Watu wanajifanya kwamba I'm just with my wife and my husband. Lakini people are cheating, nakwambia. Ukienda watu wako na mabranches za family.
Ah, yeah, yeah. Ah.
Headquarters iko Nairobi. Ukienda Kilifi, ukienda za Jangwani, ukienda Tarbo.
I don't know gani.
Mahoteli kwa mlimani kwa nani?
Ah.
Matakwe.
Eh.
Umeoa myobo ako huko.
Kini.
Sasa watu wanajifanya, lakini ukiangalia huko watu wenyewe kusema kweli watu wana mahusiano tofauti, watu wako na wake, lakini mtu anajifanya ni kwamba nini polygamy wake.
Wanaishi maisha ya unafiki.
Lakini tukiangalia kule nyuma kidogo, wazee wetu wa kitambo kidogo, kabla mambo ya kizungu yaje nini kuanza kudiscourage polygamy, watu walikuwa wanaishi vizuri sana. So mbona saizi inakuwa vigumu sana?
Lakini Mtala, acha nikukatize kidogo. Nafurahi sana kwamba unaleta hiyo topic. But what you need to understand ni maisha ya kitambo, hizo siku za babu zetu unavyosema, ni tofauti sana na ilivyo sasa. Zamani wanawake na wanaume walikuwa wanaelewa majukumu yao kabisa, kuanzia ukibalege tu unajua mwanamume na mwanamke majukumu yenu ni ABC na jinsi mnavyojiconduct wakati unakuwa adult na vitu kama hivyo. Sasa hivi sisi wanaume tumekuwa sasa ndo tunafanya majukumu, si kwa ubaya, lakini tumedhoofika.
Osha vyombo sana.
Kuosha vyombo si vibaya, lakini wanaume sisi sasa nimesikia wakati mwingi mwanamume anasema wanaume rika letu, imagine ati mtu anasema ati yeye anatafuta mwanamke ambaye ana pesa, ati kaa sugar mami hivi, ati mzee so nipatie through pass. Kuna siku mtu ameniambia ati Juma manze huko job kwenu manze so nitafutie dem ameomoka.
Watu wazembe. Watu wataki
Sasa Mutala, wakati wanaume sisi tuna huo uzembe wa kifikra. Sasa unataka kulinganisha na mababu zetu wale ambao watu they were going all the way kutafuta kipato kwa familia zote hizo. Eh?
Lakini kuna wenye wanaweza.
Eh?
Tuseme kama mtu unaweza, unajua kuna wale ambao hawawezi, wale dhaifu wa wake mmoja.
Eh. Mutala unashika. Wewe mchezo sana wewe bwana. Sikia. Sasa ukiwa na mke mmoja wewe ni dhaifu. Mutala, you know, you're a young man.
Lakini
Be careful about what you say.
wale wenye nguvu na uwezo.
Vitu sikia. Mutala, let me tell you something. Vitu ambavyo unafoka hapa, ukijifanya shujaa, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, vitakuja kukurudia. Wakati utakapopata mke na watoto, Mutala, they will listen to this thing na watashangaa mtazamo wako huu, babao, kwani alikuwa amepagawika ama amekuwaje?
Eh?
Sasa hivi wewe mwenyewe unajua hali ya maisha ilivyo, utaweza kujidanganya.
Mm. Mm. Mhm.
Kuwa tu na discipline ya kuweza kutosheleza mahitaji yako katika ndoa, kama umeamua ni ya mke mmoja.
Mm. Mm.
Si vibaya kama una uwezo na unajua taratibu na maadili ambayo yanaambatana na ndoa za wake wengi, na ukiwa na ujasiri vile unavyosema na busara, because mimi personally what I know
Mm. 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 Yaani ukuwe na busara, usishikwe.
from experiences, yes.
Ukuwe na busara.
No, si busara ya kushikwa ya kutoshikwa.
Eh.
Kuwa na wake wengi hao zaidi ya mmoja, it's a constant conflict zone.
Eh. Mm.
Yeah?
Mm.
Bana, ni wakati wote ni zogo limezuka tu.
Mm.
Mimi personally sijui naweza how I can juggle
Lakini mimi naangalia kuna huyu mwanamuziki wa Mugithi ambaye alifariki mwaka uliopita kutokana na ajali. Ako na wake wawili ambao wanasikilizana vizuri sana.
Huyu ana bahati zake bana. Wewe unafikiria wanawake wawili ukiwapata tu hivi watasikizana ati umletee mwenzake na nini?
Mm. Mm.
Ai bana, kuna vitu vingine wewe ndio unasema ati sasa ati people are pretending na wanafanya cheating na nini.
Mm. Laki, mm. Mm.
Sometimes nafikiri kama mwanaume unafaa ukuwe kama deep state.
Mm. Mhm.
Kuna siri ambazo unaweka just for there to be stability and peace.
Mm. Mm.
Wewe jifanye jura hivi alafu nenda kaseme unayosema hapa hivi. Uone kama maisha yako yatakuwa sawa tena.
Lakini kuna mtu alikuwa ananiambia ni kama unaweza ilhali tu bora mifuko yako isikuwe inapiga miayo.
Sasa pesa ndo kigezo. Mutala, are you telling me that your naivety is telling you that ukiwa na pesa za kutosha you can have more than one wife na uwe na maisha tu ya amani vizuri?
One of the things, fundamental things. Lakini ni ukweli vinafanyika.
You're kidding yourself. Hakuna, unajicheza.
Na wale wengine ambao wako nao na mambo yanaenda vizuri yakoaje?
Kama nani?
De Matheo.
Mimi nakwambia De'Mathew ni special breed of man.
Mhm.
Anajua because tazama unavyosema wanawake wake wanashirikiana vizuri.
Mm. Mm.
Try convincing any other woman wa kisasa.
Mm.
Hebu jaribu kumshawishi hivyo sasa, you see, nataka jaribu uone.
Mm. Lakini umegundua kwamba saizi hakuna maskini ambaye ana wake wawili.
Kwa nini?
Angalia vizuri. Angalia gavana wa nini wa Kakamega. Ako na wawili. In fact alikuja naye wakati wa ile ilikuwa sika.
Hapana, that was fake news.
Wacha bana uongo.
That was fake news, I'm telling you. Ndio hata kama ana wake wawili, but those two women walikuwa ni MCAs.
Ah.
Mmoja nafikiri ni afisa wa protocol na mwingine ni MCA wa huko Kisii.
Angalia nani hata nini Waiguru alioleka kwa huyu jamaa pia alikuwa na Asaye kama mke wa pili.
Hakuna. Ndoa yake ya kwanza iliisha katika talaka, sidhani kama ni wa pili.
Ni kweli?
I don't think it's not proven.
Haya.
Let me dispel these myths and rumors.
Haya.
Next.
Angalia De Matheo.
Sasa umekazana na De'Mathew. Ati anaitwa De'Mathew, ati De'Mathew. Kwani
De Matheo si nasema kama
unasema kama nani?
si niko Kiambu. Si watu wa Kiambu tunasemaga hivyo.
Ati De'Mathew.
Eh. Haya, angalia nani mwingine tena.
Nani tena? By and large, Mutala, za kisasa hizi, hii generation yetu huwa zina end in premium tears.
Machozi gorogoro moja.
Utakuwa na sakata tu.
Mm.
Bahati mbaya kama unavyosema ati una mali alafu wawili watatu.
Mhm.
Mwenyezi Mungu akikuchukua ukienda mbele ya haki, basi ndio panazuka zogo sasa vizuri kweli.
Mm. Mm. Wewe unajua, wewe wacha nikwambie, unajua saa zingine pia unajua nilikuja gundua mbona wazee wa kitambo wali nini, walikuwa na wake wengi ama walikuwa na watoto wengi. Sasa kuna mmoja akanieleza vizuri, unajua kama kitambo mtu unajua kama wale wazee wakinywa mvinyo ile busaa ama mbege. Sasa unajua yule ambaye ako na wake wengi anakaa ndani kabisa. Yule ambaye ako na wachache anakaa karibu na mlango.
Anakaa ndio.
Ndio unajua sasa huyo wa karibu na mlango akikuja akiambiwa mke wako amekufa, atatoka kama amekaa huku mwisho, atakaa vunje vunje zile mirija ya wazee wengine kwa sababu ni mmoja. Lakini huyu wa wengi wakimuuliza wakisema mke wako amekufa, atauliza yupi?
Akipita.
Hajui. Unaona?
Kwa sababu ni wengi.
Kwa sababu ni wengi. Unaona?
Inakuwa kazi.
Yaani inakuwaga hivyo like just in case unajua saa zingine pia kudistribute like kujaza nchi kwanza, alafu
Unajazia nani nchi, Bwana Mutala?
tunahitaji population nzuri kufanya economy kuwe stabilized.
Imeandikwa wapi?
Unaona China inafanya vizuri kwa sababu ya population. India inafanya vizuri kwa sababu ya population. Umeona Amerika inafanya vizuri kwa sababu ya population. Yaani wameunganika kuunda one economy.
Mbona Nigeria haifanyi vizuri na ina population kubwa?
Nigeria is the biggest economy in Africa.
Ba mbona haifanyi vizuri tu kwa kawaida hivyo kwa ujumla?
Suuliza Lesotho.
Wanapitia shida kwa sababu hawana watu.
Watu wajazi sub county.
Sasa Mutala, wewe kama unataka polygamy ikubalike kiwazi, you have only one group of people to convince, the ladies.
Wewe wajua, wacha nikwambie. Unajua
Ukiuliza wanaume wote, kila mwanamume ukimuuliza,
tumefika wakati ambao unajua kila mtu anajaribu kukana, lakini ukweli kwa ground tunaangalia kwamba watu wana ile nia, wana ile yani wana hamu ya kuwa na wengi, lakini hawana uwezo na nguvu kutokana na vigezo na vitu ambavyo havitakikani katika hii karne ya 21 ambayo tumewekewa na wapeperu.
hamu, wana msukumo, uwezo, kama ni kama vikwazo.
Imekuwa vikwazo vya ndani ambavyo vinaleta shauku na kasumba isiyohitajika.
Mutala, you are smoking.
Ukweli wa mambo.
Kuna kitu unachovuta. Mutala, kama unataka maisha ya msukosuko, maisha ya kusuluhisha vitu ni kama unasuluhisha vita kati ya waasi wa DRC na wasijui wapi, basi nenda huo mkondo unaosema.
Ukweli wa mambo. Kwa sababu ukweli wa mambo tunaangalia, that's why kuna cheating saizi inaendelea. Kama kungekuwa na cheating, watu wangekuwa wanatosheka na wake mmoja ama mume mmoja, basi hakungekuwa na cheating hata kabisa. Kwa sababu watu wanajifanya, lakini watu wanasema oh, men are cheating, oh, women are cheating, lakini wana cheat na nani? Si ni wale watu watu.
So iruhusiwe.
Kwani wana cheat na kondoo?
Huyu kijana sijui alikozaliwa, lakini mambo yote anayosema haya sijui ameyatoa wapi. Kumbuka kwamba podi hizi zinapatikana katika mitandao yetu ya kijamii kila siku, Yusuf Juma Kenya katika YouTube na Facebook, na pia kupitia njia ya chapa na maandishi katika tovuti ya radiojambo.co.ke. Mimi ni Yusuf Juma.
Na pale kwa Facebook ukiangalia unanipata Mtaalamu Kosia The Voice. Ukienda pale YouTube Mtaalamu Kosia The Voice, alafu unanipata kama Mtaalamu Kosia. Naitwa Mtaalamu The Voice.
Mutala The Voice. De Matio kutoka Ruahaha.
Kutoka The Matthew Ruahaha. Tanua
Anataka kuoa bibi wangapi? Ati wa kila wiki.
Sininunua mbuzi.
Beberu. Lakini wajua ukinunua mbuzi wa Kiganda, huo mbuzi ni Mganda. Hufai kumchanganya na Mkenya.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.